Nadhani amesikia aliyozungumza mjomba.
Ndio tumeyasikia Q. Sasa tunafanya kuhusu swala.
Tunatakiwa wauawe kama walivyouawa wazazi wetu. Tunaanzia wapi? Kwa maana hao watu wana mkondo mrefu.
Nisikizeni Q na Jim. Hatuwezi kuifanya hii kazi bila ya pesa. Itatubidi tutafute pesa. Na ukizingatia huyu mtu ni maarufu sana. Kwa hiyo tutaweza kumkaanga huyu mtu kwa mafuta yake yeye mwenyewe.
Good idea, let's go. We know what to do. Madam, ile kazi ulioniagiza nimefanikisha. Hizi hapa picha zote. Unahitaji kuona mtu yoyote? Ndio madam, fanya kazi yako kwa umakini mkubwa sana. Vizuri sana, kazi ya kwanza imemalizika, nenda kapumzike, kazi ya pili itafuata. Asante sana.
Marahaba. Mnatoka wapi? Ninawauliza mnatoka wapi? Yaani nyie toka nimewaambia swala la wazazi wenu, yaani mmekuwa hamtulii. Ni kuingia na kutoka, ni kuingia na kutoka. Sasa sipendi ujinga. Toka asubuhi mlikuwa wapi?
Hapana mjomba, mbona sisi tupo tu, sema tulikuwa tumeenda kucheza na watoto wenzetu.
Kucheza. Yaani kuanzia asubuhi mpaka saa hizi jioni eti mlikuwa mmeenda kucheza? Naombeni mnisikilize kwa makini. Sitaki kabisa mtoke maeneo haya. Yaani mimi napika chakula toka asubuhi mpaka saa hizi kimekauka ndani na mtakila hivyo hivyo. Nendeni ndani mkale chakula. Nendeni ndani mkale chakula, wapumbavu. Nini mnanikodolea macho kama mahakima? Ile mechapati zitamaa. Hakikisheni mkimaliza kula hapo mkaoshe vyombo, sawa?
Ndio mjomba.
Mnanielewa?
Ndio mjomba.
Call you here for one thing. Tunahitaji uende kwa Mr. Coco pata details zake zote. Pia unatakiwa uchukue ramani ya mazingira yake. Pia uchunguze familia anayoishi nayo. Kwa mistake yoyote itakayofanyika, utakuwa umeharibu kibarua chako, ikiwemo na kuuawa pia.
Ndio madam, nimekuelewa. Nitajitahidi kuwa makini. Lydia, nadhani mimi na tushaongea kila kitu. Cha kufanya wewe nenda kamtoe mlinzi nje. Mimi nipate cheti ya kuingia. Wewe mwenyewe unaelewa kwamba njia ni moja tu ya kuingia kwa Mr. Coco.
Wewe usijali, niaminie.
Naomba Lydia usiniangushe na kutegemea, ndio maana nimekufuata wewe, sio mtu mwingine. Tafadhali.
Niamini Msua.
Basi sawa.
Okay, poa.
Poa. Bila samahani.
Binti, kuna mabinti zangu watatu na watafuta. Haujawaona huko mtaani mtaani wakirandaranda? Kwa maana nyie kwa kutembea mtaani kwa kweli nawapa sifa.
Mabinti zako hakina nani hao?
Kuna Kiuniu, Gracious na Kiranisia. Hey, wenda umeshawaona wakirandaranda mtaani. Naomba unisaidie dada. Nimewatafuta mno mimi.
Hapana, sijaona. Labda nenda kuzungumza unaweza kuwapata, mimi sijaona kabisa.
We binti, una uhakika ni kweli hujawaona?
Hivi mzee una shida gani wewe? Nikwambia sijaona, enda kuzungumza unaweza kuwapata. Kwa maana gani mimi mwanangu shida gani? Wazee wengine wa shamba, tu hebu kwanza kulingana na mimi shamba.
Yogo mwesikio gwaina magesi kweli. Murembe no mugori kutambura. Tonka boja wabeisikia.
Kulikoni msombano umepoa sana.
Kwa taarifa nahitaji niwapatie.
Taarifa gani hapo fanya maagizo kwa tumekuagiza?
Hapana madam. La wakati nakuja huku nimekutana na mjomba wenu. Akaniuliza kama nimeshawahi kuwaona. Nikamwambia sijawahi kuwaona na siwafahamu kabisa.
Mjomba, hujamwambia nini zidi yetu?
Hapana. Alafu kile mlichoniagiza nimefanikiwa ni. Hii Kiseno ina kila kitu kinachomkabili Mr. Coco.
Bingo mkubwa, vizuri sana. Tutakujulisha kwa kitu chochote kitakachoendelea.
Vizuri kwa kazi unazozifanya.
Mimi naondoka. Nyie, swala la mjomba umelichukuliaje? Kuhusu swala la mjomba usijali sana kivile, fanya kilichotuleta.
Asije akawa amejua huyu. Nadhani kila kitu kimeshapatikana kwa sasa. Haya, tuambie Mr. Prime. Kuhusu hii swala tunafanyaje?
Nina plani ambayo nataka nieleze kwa sasa. Haya, tueleze Mr. Brian.
My plan. Koko ana mke, ana mtoto. Anatakiwa tumteke mtoto kwa sababu ni mtoto wa kipekee katika familia ya Koko. Tukishamteka huyu mtoto, Koko atatoka katika mji. Kwa taarifa yote wanamsua, huyu binti ni mwanafunzi. Hivyo anatakiwa anapotoka shuleni tumkamate kisha tumlete hapa. Na tukio hili litafanyika saa 10 kamili jioni, haraka bila kuchelewa. Sijui mnanielewa? Hii ni barabara kuu na hapa ni kwa Mr. Koko. Kabla hajashuka kwenye basi, tu tumeshafika hapa. Kanisa utakaa hapa, Gracious utakaa hapa na mimi nitakaa hapa karibu, ili tuweze kumkamata kwa wepesi kumleta mafichoni. Sijui mnanielewa?
Tumekuelewa.